Mukero lwatanyilibwaza kuranji kuli abali bayindisa mana bahulile tawe. Kigira kunyina bandu bumullu kwena kwaduka kabisa kubaga bandu baginga ku mikono. Nabuza bakubugilila nani kono Khayumbi babujilila sasa lo bakhahurira makhuba. Ndi benya ukhonyekhe baleri mukoye urule mwilina lakini ukalukha isigara. Ai, libugana haleluya. Nyinyi wa viongozi tunawaheshimu. Mtulie tu kidogo. Gavana Nandi Sang umekuja. Tunataka kusikia pia utuambie maneno vile ulituambia siku ile. Na sisi tuko na wewe. Na uchunge sisi wahubiri. Siku ile ulituacha bure, leo usituache bure na wewe ni gavana. Acha hiyo maneno yako bwana. Ama namna gani wazee wa dini? Eh?
Basi tunataka tutakase hii nyumba ambayo ni nyumba ya mama, atakaa milele. Tunakataa kabisa hila za shetani. Hii nyumba labda ilikuwa imejengwa na watu ambao wasiookoka, ikiwa na mambo hayo na misukumo ambayo yanaweza kuingia kutangulia katika kaburi yaweze kusumbua mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kabisa hila za shetani, misukumo ya wanadamu na mambo yao waweze kutangulia. Labda mwingine amepita hapa, ametupa hapo kitu, ametupa madawa, katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, takasa hii nyumba ya milele ambayo tunataka kuweka mama mission katika jina la Yesu Kristo, naomba hata kuamini. Neno linasema, kwani kisha pita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi tayari kunipokea.
Mwenyezi Mungu Baba wetu, wewe ni mwaminifu kwetu, tunakupenda, tunakuheshimu. Tumefika karibu na kaburi na Mama Jelta ndani ya moyo wake amesema roho iliyokuwa ndani yake imetoka na mwili umebaki bure. Anapolazwa mahali hapa, mahali pa kupumzikia kungoja barabara ya mwisho, utabariki family, ubariki kanisa, ubariki anayeongoza mwili kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu.
Amen. Nasema askofu
Kwa heshima, Askofu Mkuu utasonga mbele uweze kufinya button na kuteremsha mwili wa mama kaburini.
askofu.
Askofu anaongozwa na afisa vile atashusha mwili huu pole pole. Asante sana askofu.
Imeshika, imeshika pande hiyo. Imekwama, imekwama. Imeshika, shika.
Haya, toa bendera. Toa bendera. Uzitoe hapo sasa.
Sawa.
Angalia hiyo handle. Huko hiyo huko. Hiyo handle.
Haya, labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, vipandavyo haupandwi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingine. Lakini Mungu huupa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, wengine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna mili ya mbinguni, ni mbali na fahari yake ile ya duniani, ni mbali, ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Kadhalika ni kiama ya wafu, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili ni wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho. Yeye huishi, lakini hatangulii ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Mama Mission, wewe ni mama mkongwe, mama ambaye umelinda agano, ni mama ambaye unastahili kupewa heshima kubwa. Na mama kama wewe anapotoka nyumbani, yeye anasafiri kabisa, harudi tena, hawezi kuangalia nyuma, akaweza akakuja akabisha hodi, Hata mahali alipokuwa akilala, wajukuu wakitaka kulala wanamuona, bali yeye kwa sababu ni wa agano, yeye anaenda kabisa, hawezi kuangalia nyuma, kuangalia vitu alivyowacha, hata angalia kanisa, hata angalia majirani, bali safari yako iwe safari njema ya mbinguni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbini wewe nawe mavumbini utarudi.
Mwenyezi Mungu Baba wetu mtakatifu,
Kwa sababu ilimpendeza Mwenyezi Mungu mama wetu Mission uweze kuzaliwa, uyaone yale uliona mazuri, uyaone yale uliona mabaya, lakini zaidi ya hayo uweze kurudia ardhi kulingana na andiko ya kwamba ulitoka katika ardhi na wewe unarudi ardhi. Mchanga kwa mchanga,
Uje akindu saigo gataza onanga bozako ibe oye Kristo nziza nziza.
Vumbi kwa vumbi,
Kwetakasa moyo gwange onanyigogogo gizanga Yesu Kristo nziza nziza.
jivu kwa jivu, roho kwa Mwenyezi Mungu.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tazama mama amekwisha kulazwa na mchango umerudi kwake. Nimejua ya kwamba amewacha family, amewacha watoto, amewacha jamii yote, amewacha majirani na kanisa, wote tunawaweka mbele yako. Wasimamishe imara, waweke kwa msingi ya Kristo, maana unaweza. Na pepo mbaya ya majaribio katika nyumba na vizingiti mbaya katika watoto wake na wajukuu upate kuondoa. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Msistaajabu maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuko wa hukumu.
Baba wetu wa mapenzi, umetuahidi katika maandishi ya kwamba tustajabie maneno haya ambayo tunayaona sasa. Wewe ni Mungu wa mapenzi. Mama Mission wetu ameondoka katika dunia hii, dunia iliyojaa mambo mengi. Mungu wetu wa mapenzi, mama anasafiri, amewacha jamii yake, amewacha watu wote ambao alijuana na wao, anakuja kuishi nawe. Mungu wetu wa mapenzi, ubariki safari yake sasa, jamii yake nayo iweze kubarikiwa, kanisa la Divine pia liweze kubarikiwa na kuongezeka. Mama Mission, unapolala hapa ulale salama, ukae hapa mpaka tarumbeta ya mwisho itakapolia. Ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Kwa maana mimi sasa namiminiwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Mwenyezi Mungu Baba wetu, Mama Mission amevipika vita ya hapa duniani, amemaliza na amekamilisha mwendo wake, ameikamilisha safari yake, ameikamilisha. Mji wake ubarikiwe, watoto wabarikiwe, Na safari yake uiongoze, akutane na uwepo wa Bwana, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu.
Amen.
Bigisiri bacho Mwami kili kubwa mwigulu, mulyami alyemiga josiza, olwa bandu bosi bali mugizwayo mwigulu. Olwa mitagalirangwa ondibayo, olwa mitagalirangwa, olwa mitagalirangwa, olwa mitagalirangwa, olwa mitagalira. Omoledeko lyobolabo ly'Omwami wetu Yesu, o nelisimugoka ly'abandu bosi, o bosi balizomina lisimugoka lya Yesu. Olwa mitagalirangwa ondibayo. Yo ambilenu kumulonde Mwami munene Yesu, nokokhola milinzi gige bosiza. Yesu mwene alanganga bandu bebe bosiza. Olwa mitagali ondibayo. Yo moledeko lyobolabo ly'Omwami wetu Yesu, o nelesimugoka ly'abandu bosi, o bosi bali. Olwa mitagali ondibayo. O bandu balengera mukerebwa. Lema myanda girabamyera. Tafuraja wewe, tafuraja, tafuraja. Lema myanda girabamyera. Lema balageliza kwengerayo. Lema balageliza bano babo.
The family, bandu family bosi binyimira bakana baskofu. Baze kidogo.
Inze ingila ala leo naya ora lokonge mikwe naya anza okwe emba moyo wange kosi oma amikuya leba banoba lengera mukiringa mikolo mikolo mosi baloba kome olengera emianda sirabamira he nabaromera itapo enobera hebera bao olengera olengera ekani butinyo bora tuisa mikolo ekane baranyola olengera ola ona wala Mwami Yesu.
Utakaso naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kupendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuosha msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuosha msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, mali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwake Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Yema siku ya kuja, hata itakapolia, nitakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Siku ya kuja, hata itakapolia, nitakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Asante sana. Tunataka tuweke taji zetu za maua. Ningependa mama pia utuongoze kwa wimbo, alafu nitapeana utaratibu. Imba tu chorus moja. Watoto sasa msonge.
Ngoja kidogo. Ngojeni kidogo. Asante sana. Ua la kwanza kwa heshima ya boma hili itakuwa na askofu mwenyewe.
Yeyote ambaye ako na maua
Walete kama uko na maua yoyote, usibaki na maua mkononi.
maua ulete.
Mungu wetu wa mapenzi,
Wewe ni Mwokozi. Safari ya mama mission wetu Jerida
kanisa
imeishia hapa leo. Tumemwekea shahada
la maua kwa kazi nzuri aliyofanya.
nzuri
Shahada ya maua hii inamaanisha ya kwamba hata wale ambao tuko hai siku moja tutakatika hivi. Jerida, umetoka hapa kwa heshima kuu, umewacha boma lako, umewacha watoto, umewacha askofu mkuu katika boma hili. Unapoondoka hapa mama, usafiri ukutane na Mwokozi. Asante kwa ajili ya wote ambao wamezunguka kaburi hili. Wanapotoka hapa wakirudi nyumbani kwao, pia uweze kuwabariki wale wamekesha hapa tangu mama aitike mwito wa mbinguni. Wanaposafiri Mwokozi uweze kuwaongoza. Tunaombea jamii yake wanaporudi kwa nyumba kwa ajili ya kutulia, na mama akingoja hapa mpaka tarumbeta itakapolia. Ubariki wote katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Ibada ya siku tatu itafanyika hapa kulingana na utaratibu wetu wa ADC. Jumamosi saa 11 tutakuwa hapa kwa ibada ya ufufuo. Mzunguke hapa. Makasisi wazee pelekeni askofu kwa nyumba mumpatie maombi.
Tarehe 20 tutakuwa na siku 40 mwezi wa tatu. Tarehe 20 mwezi wa tatu tutakuwa na siku 40. Mubarikiwe sana. Safari ya mama imefika hapo. Kwa mission sasa tumemwacha mikononi mwa Mungu. Waliosalia hai mfanye vizuri, mkutane na Mwokozi siku ya mwisho.
Kifuani mwake mapenzi yanilinda, sina hofu. Oh, mashaka ni machache,
Laini imetosha kwenda kwa nyumba tafadhali. Wengine muondoke tu hapa nyuma.
Yesu, oh, kifuani mwake mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Ya Yesu
Hiyo
moyo kusonga